Oya, mambo vipi? Karibu sana, hii ni Real Time TV. Leo tuko na mkali mwingine anafahamika kama BOSHOO Ninja Korogwe Finest. My brother.
Yeah.
Mambo vipi?
Shukrani sana mzee wangu, mambo poa, tunashukuru Mungu, mambo yanaenda.
Naona nipo kwenye himaya yenu hii.
Yeah, hapa ndo LBC. Yeah man.
Full machata.
Yeah, so unajua hip hop, unajua graphics ni mojawapo ya nguzo za hip hop unajua, kwa hiyo vitu kama hivi kama kawaida. My brother tuliwakuta my brother na sisi tupo tunaendeleza, kwa hiyo kama hivi interview clip nini tunashoot tunabarizi nini, kwa hiyo hivyo.
Moja kati ya majina ya kipekee ambayo wasanii wengi wa hip hop huwa wanayatumia, unakuta kuna jina kama Nikki Mbishi, ukija kufuatilia Nixon Machuche jina lake halisi, ukija Juma Mchopanga, Jmo. Leo tupo na BOSHOO Ninja. Tunataka tufahamu jina lako kabisa. Kwa nini uliamua kujiita Ninja? Wewe ni mtata sana mtaani au ikoje?
No, mimi jina langu kamili mimi naitwa Matias James Lekule, mimi ni Mchaga. Mama yangu ni Mzigua. Bosho ni jina la babu yangu mzaa mama. Yeah, alikuwa anaitwa Bosho na yeye alikuwa anafanya mziki japo si rap au bongo flava, lakini alikuwa anafanya mziki, kwa hiyo ikabidi nipite nayo kwa kuwa ndo mtu wa kwanza ambaye alikuwa anafanya hicho kitu. Kwa hiyo nikaona nichukue hiyo kama kumwenzi. Hiyo ninja so kwa sababu ya utata, kwa sababu ya ngumi au nini. Ninja kwa flows na vitu kama hivyo, ma punch, manini, ma content, ma idea makali. Yani hivyo, yani ninja kwenye kurap tu, sio mambo mengine.
Bora mimi ni ninja tu.
Hata unaweza kuwa ninja kwenye sehemu yako huko, kwa whatever.
Umetisha mzee baba.
Yeah.
Tunaona moja kati ya watu ambao wana support sana muziki wa hip hop, Dula Planet Bongo, ana support sana muziki wa hip hop kupitia ile dakika 10 za maangamizi. Kwa upande mmoja naweza kusema ni moja kati ya watu ambao wana support muziki wa hip hop. Tunaona BOSHOO Ninja ameweza kutambulika sana baada ya kufanya zile dakika za maangamizi, dakika 10 za maangamizi, na alinyosha kweli.
Yeah. Yeah.
Unadhani wewe Dula ana mchango gani katika muziki wako?
Dula Planet na timu nzima ya East Africa Radio, East Africa TV kupitia Planet Bongo segment ya dakika 10 za maangamizi. Na washukuru wote walioweza kufanikisha hilo. Unajua siwezi kumshukuru mmoja mmoja, lakini wote kwa ujumla wao nawashukuru sana. Nadhani ile imeniongezea hatua kidogo, na sio kidogo, yani hatua kubwa sana kwenye hii sanaa yangu. Unajua watu wengi wamenifahamu pale, imetazamwa na watu wengi, unajua.
Yeah.
Kwa ni kitu kizuri kwa upande wangu. Nashukuru Mungu na bado tunaendelea kupambana, Mungu awazidishie na mimi bado naendelea kupambana. Waliponisogeza nadhani ndo nitamaliza huko. Huko kwingine nitamaliza waliponisogeza wao ni pakubwa sana, na still bado wanaendelea kunisupport. Kwa hiyo nawashukuru sana Planet Bongo na East Africa TV na East Africa Radio na timu nzima ya wote waliofanikisha hili jambo. Yeah.
Tunaona sasa hivi muziki wa hip hop umekuwa ni muziki wa kawaida sana, unachukuliwa ni muziki wa kihuni, ni muziki fulani ambao sio potential, sio muziki commercial. Unadhani wewe tatizo ni nini hasa unakuta madili ya maambassador hawatoki katika muziki wa hip hop, wanatoka Bongo Flava, kila siku ni wasanii wale wale. Kwa nini sio hip hop?
Mi nadhani ni namna tu mfumo ambavyo umewekwa, na at least sasa hivi wajua, mi zamani nilikuwa nafanya rap, lakini nilikuwa sijui kama inaweza kawa ni biashara au naweza kupata pesa au vitu kama hivyo. Lakini tangu nianze kujua kwamba kuna vitu vinafanyikaga 1 2 3, nilichojifunza ni kwamba ni mfumo ambavyo umewekwa na fikra za watu walivyowekwa kwamba labda watu wa hip hop ni hivi ni vile. Lakini at least sasa hivi naona kidogo mwamko upo, inaonekana watu wanafanya vitu vinaonekana. Nadhani hizo madili za endorsement kwa wasanii wa hip hop kwa mabalozi wa bidhaa fulani, nadhani tutafika tu huko, nadhani tutafika kwa sababu hatuko pabaya sana, tofauti na hali ilivyokuwa kwa miaka mitatu minne hapo nyuma. At least sasa hivi watu wameanza kuelewa hicho tunachokifanya. Yeah.
Tunaona muziki wa hip hop sasa hivi umekuwa kuna baadhi ya bifu za hapa na pale. Unazungumziaje kuhusiana na bifu katika muziki wa hip hop? Je, zinakuza muziki? Je, zinawagawa mashabiki au inakuwaje katika swala zima la mabifu katika muziki wa hip hop? Naona wenzetu Marekani walikuwa wanafanya mabifu ya kuuza muziki. Lakini Bongo unakuta mabifu yale, mabifu ya kudisiana tu. Hakuna ma manager ambao wanatokea kumanage msanii kupitia mabifu yao wakatengeneza mtonyo. Wewe unazungumziaje kwa muziki wa Bongo katika swala zima la muziki wa hip hop kuwekeana mabifu wasanii kwa wasanii?
Mabifu yana wakati mwingine, yani wanasema kila kitu kina advantage na disadvantage. Kwa hiyo hata kwa mabifu wakati mwingine ni mimi nadhani wakati mwingine inaweza kasaidia. Msanii anaweza, kwa mfano Juzi ilitokea issue ya Nikki labda na P, sio? Nikki alirap mistari miwili, P the MC akaenda akafanya wimbo mzima, ushaona? Kwa P the MC kwake imekuwa kama ni kitu kikubwa, amepata views wengi YouTube na ni hela, si maana yake? Amepata views nyingi, ma interview kibao, manini. Kwa hiyo kwake imekuwa imemuongezea kitu, na hata kwa Nikki pia. Yaani game imechangamka fulani hivi, unajua? Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kama watu wakichukulia tu ni mziki kama mziki, watu washindane kwenye mziki na biashara kama hivyo. Ni kitu kibaya kama watu wakachukulia personal, sasa ikawa vita, yani watu kuingiliana maungoni na vitu kama hivyo. Lakini kama haitofikia huko, watu watakuwa wanashindana tu kwenye kurap beef, kwenye kurushana maneno tu kwenye mziki. Sio mbaya, inachangamsha kwamba mtu kila unavyokaa unakuwa unafikiria, fulani kanifanya hivi, ngoja nifanye kitu hichi nimzidi, ngoja nifanye. Tunakuza game yetu kwenye mziki, lakini sio kwenye maisha yetu binafsi. Sio kitu kizuri, kwa sababu watu wengine bwana wanaweza kwenda kufanya vitu vingine, mtu atakuroga, atakutumia watu, yani kuna vitu vingi hapa katikati. Kwa ni vizuri kama tukatumia beef kwenye kushindanisha kazi, yani tushindane kwenye kazi, lakini sio kwenye maisha. Sasa tuanze kumaindiana kwa sababu tunaubishana kwenye kazi. Yeah.
Kuna watu ambao wanamzungumzia BOSHOO Ninja ni mtata sana wa freestyle. Lakini pia BOSHOO Ninja inawezekana kabla hajaanza muziki kuna watu ambao walikuwa wanamuinspire katika game. Ni watu gani labda hata watatu ambao wamekuinspire katika muziki wa hip hop?
Watu wengi, Professor J, Lanka Kileo, Fid Q, wakina Nikki Mbishi wote, nani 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 na vitu kama hivyo ya.
Baada ya miaka 10 unamwona wapi BOSHOO?
Baada ya miaka 10, Mungu akijalia inshallah, naamini nitakuwa mbali kidogo. Nitakuwa mbali. Yaani siwezi kusema nitakuwa wapi kwa sababu hakuna ajuaye kesho, hata mtunzi wa kalenda, ila nadhani haitokuwa kama hivi. Nadhani Mungu atajalia na kila kitu kitakuwa sawa.
Katika maisha ya muziki wa hip hop unaipa asilimia ngapi kodi ama swala zima la mavazi?
Sio kwenye hip hop tu. Mimi naamini kwenye jambo lolote inabidi uwe nadhifu. Tangu shule tunafundishwa Alhamisi usafi. Kwa hiyo yani unadhifu ni jambo la muhimu tu wakati wote.
BOSHOO katika ngoma zake nyingi amegharamia sana hela nyingi kwenye mavazi shingapi?
Mi mani yani mi nilivyo, afu katika video zangu sijai kwenda kukodisha nguo sehemu nikarudisha. Yani zile za vile. Mara nyingi huwa nanunua tu. Sikumbuki. Ila nishawahi kununua nguo fulani hivi zile za kwenye Gift Freestyle namba 2. Sikumbuki hizo nyingine nilinunua vipi. Lakini nakumbuka zile za Gift, no, so Gift Freestyle, na Gift Freestyle namba 1. Kuna nguo fulani hivi kama za kijani nilivaa. Yule brother aliniuzia zile nguo 60,000, socks 10,000. Nguo kama 70,000 na kitu hapo, bado viatu bado nini. Kwa da, hiyo ni hela ndogo lakini kwangu mimi kubwa sana. So, yani hadi nimekecha nikaona da noma.
Katika muziki wa hip hop tunaona watu wengi sana wanafanya freestyle. BOSHOO ni moja kati ya watu ambao wanafanya freestyle vizuri na ni watu ambao wanakubalika sana katika freestyle. Ikitokea leo nikakupa nafasi labda tukasema anyway, wewe ni mtata wa freestyle. Hapa kuna Magufuli, hapa kuna Wema Sepetu, hapa kuna mpira wa miguu. Tunaomba freestyle.
Yani kwamba ni rap ku. Unajua kuna freestyle za tofauti tofauti Kuna lakini zote tuseme ni mitindo huru. Wewe ukinifuata hapa ukaniambia kama hivyo unavyoniambia, BOSHOO mnipe ongelea huyu huyu, hiyo ni freestyle. Au ukaniambia tu BOSHOO tupe ladha, hata kama nilikupa verse yangu ambayo niliandika ni freestyle, kwa sababu ni ndio hiyo papo kwa papo, si ndio maana yake? Kwa hiyo mimi mara nyingi nafanya freestyle ambazo nakuwa nipo studio na beats nasikiliza, napata lyrics, naandika, naingiza hapo hapo. Freestyle hiyo ambayo unasema niongelee hii ni nzuri, watu wanafanya, lakini kwangu mimi nilikuwa nafanya zamani. Sasa hivi sifanyi kwa sababu moja, ni kama ina, siongelee vibaya, ile ina kilema chake kwamba ukipenda sana hizo freestyle za hivyo na kuwa sio mzuri sana, ile ina kilema kimoja. Freestyle ya hivyo inakuwa ina kilema kwamba mtu ambaye ana freestyle sana hivyo anakuwa si mzuri sana kwenye maandishi, si mzuri sana kwenye kuandika mziki, kwa sababu huwezi kurekodi freestyle. Yaani utarekodi lakini haiwezi kuwa wimbo kama wimbo official. Sasa kile yaani freestyle utatumia tu kuburudisha watu, kufanya hivi, lakini sidhani kama ina mwisho mzuri. Ni watu wachache sana wakina Ngwea, wakina Nikki Mbishi, wakina Godzilla, wakina Chidi Benz, ni watu ambao wana uwezo mzuri kiuandishi na wanaweza ku freestyle pia, lakini si watu wote.
Kwa hiyo katika hilo mimi ujue mimi ni mwanamuziki, mimi nafanya muziki tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi niko na hii nikaushe kwanza, ngoja nifanye kwa mtindo huu ili niweze kufanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu ile inalemaza. Unaweza wakati unatunga muziki uka unautunga kama unatunga freestyle, yani unajua, sababu freestyle unaunganisha neno lolote ambalo litakujia hapo haraka haraka. Hasa kwenye wimbo huwezi kuandika hivyo, unajua.
Yeah. Tunaona sasa hivi kulikuwa kuna maneno mengi sana. Zamani marehemu, rest in peace my brother Godzilla, Godzizi, watu walikuwa wanasema Billnass anamkopi Godzilla. Ikaja kwa BOSHOO Ninja, kuna baadhi ya watu walikuwa wakisikika wakizungumza kwamba BOSHOO Ninja anaenda kama style ya Young Lunya.
Oyo.
Yeah, lakini hatujawahi kupata ukweli na uhalisia wa kauli kama hizo kutoka kwako BOSHOO Ninja.
Fresh tu, yani hakuna, yani mimi siamini kama kuna ubaya, kwa sababu tangu wakati naanza kila mtu alikuwa anasema wake.
Naam.
We kama nani, kama Lunduno, walikuwa wanaita Lunduno kipindi hicho, kama Lunduno, kama Tamaduni Music, kama Lunya. Kesho kutwa itakuwa kama nikiwa pili, kesho kutwa itakuwa kama Bosho sasa.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu wanasema, ni maoni. Kwa hiyo
Akitokea mshikaji akakuzungumzia kitu ambacho we hauna, unamjibu nini?
Kama naweza kumjibu ambaye yani yupo kama hapo unaniuliza naweza kukujibu, lakini kama mtu ambaye siwezi hata kumjibu, sijui Instagram kaandika hivyo, siwezi kureply. Yani fresh tu, ni mtazamo wake yani siwezi yani nitamwambiaje, sina namna ya kumwambia. Yani nitaangalia afu nitakausha.
Akitokea mshikaji amekuchukulia demu wako, mshikaji wako wa karibu,
Mbona mara kibao tu washachukua mademu zetu afu fresh.
hauna noma wala nini?
Ah, noma litakuwepo, sema inabidi utaanzisha noma afu mwisho wa siku maisha inabidi yaendelee. Noma lazima liwepo la miausho kidogo. Lakini mwisho wa siku mambo mengine yanaendelea.
Unawachukuliaje mashikaji ambao wanakuja ghetto, mnapiga story, mna vibe, mnasikiliza ngoma, wanaondoka, wakupi ushauri, wakupi kitu chochote cha kukujenga?
Kwenye maisha inabidi mwenyewe uangalie watu wako. FO alisema hakuna atakaye kupigia ngoma eti kukuambia kwamba umekua. Kwa hiyo mwenyewe inabidi uangalie hawa wa hivi, wale wa vile, hawa wa vile. Kwa hiyo mwenyewe tu na akili yako.
Tunaona wasanii wengi sasa hivi ni multipurpose. Nikizungumzia multipurpose, msanii anaweza kaimba hip hop, anaweza kaimba bongo flava, anaweza kaimba singeli. Tutakuja kumsikia BOSHOO Ninja kwenye singeli.
Nitarap hata kama nitatumia mdundo wa singeli, lakini nitarap.
Kwa muda wote ule unaweza kuachia dude kuhusia dude la singeli.
Watu wakae karibu na mimi kwa yoyote anayemhusu EP hivi karibuni na kujia kutoka kwa BOSHOO Ninja na ngoma kama 6. Kwa hiyo kaa karibu na mimi, maajabu kama yote humo. Yeah.
Tunaona wasanii wengi sasa hivi wana invest sana katika EP. Hivi EP sasa kwa sisi ambao hatufahamu, EP ina manufaa gani kwa msanii?
Sijajua kwa wao wengine kwa sababu kila mtu anafanya kila kitu kwa yeye mwenyewe, vision zake.
Yeah, vision zake.
Sijajua kwa wao wanafanyaje kivipi. Naona kama sasa hivi wanavyosema imekuwa kama fashion.
Yeah.
But kwangu mimi ni tofauti kidogo kwa sababu EP nilipanga muda mrefu. Mimi kama wanavyosema tangu nitoke sijui dakika 10 za maangamizi sikuwahi kuachia tena ngoma zaidi ya freestyle tu na interview na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na EP yangu nimeandaa muda mrefu, nimefanya wanene nadhani na kama mwaka, na nilitakiwa niachie hapa nyuma, ila kutokana na corona kidogo vitu vika stop.
Yeah.
Kwa hiyo hivi karibuni ndo na mpango wa kuiachia. Extended play inasaidia kitu. Kwa mfano mimi ambaye nilikaa kimya kwa muda mrefu, ningekaa kimya kwa muda wa miaka 2 afu nikaja kuachia wimbo mmoja, huwezi kumfurahisha kila mtu, na hata hiyo EP itatoka haiwezi kumfurahisha kila mtu, lakini tulikuwa tunahitaji tupate comment nyingi za ndio.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuachia wimbo mmoja mwingine tunaona yani huyu kaka kipindi chote ndo kaachia wimbo huu. Kwa hiyo tukija na EP kidogo unaonyesha uwezo wako. Kwamba naweza kufanya vitu vingi na ngoma nyingi zinakuja. Yani ule muda ambao uliufidia uko studio unakuja una replace pale. Na hasa sisi watu wa rap tunakuwa tuna vitu vingi lakini tunaishia kuchania tu washikaji maskani mistari, unaona kama ishaishiaga hivyo. Lakini kumbe kuna Watanzania milioni 55 bado wanahitaji kusikia vitu kama hivyo. Kwa hiyo na EP yangu na ni nzuri tu, na nadhani EP inatusaidia kwamba pia haiwezi, ina ngoma 6 lakini inaweza zisihiti zote, lakini huwezi kukosa ngoma moja mbili ambayo watu wakaielewa na kuweka pale. Kwa hiyo tuombe tu Mungu inshallah siku yoyote kuanzia kipindi hichi baada ya kuachiwa na hili janga la corona, nadhani EP itakuwa imeingia mtaani.
Unaamini vipi katika mtandao wa Instagram wewe kama msanii?
Sio Instagram tu.
Na mitandao ya kijamii, yeah.
Yeah, mimi naamini sana katika huko kwa sababu huko ndo kuna kila kitu kwa sasa. Huko ndo kuna kila kitu kwa sasa, dunia nzima ipo huko, yani watu wengi wapo huko, yani lazima vitu vianzie huko. Kwa mimi naamini kwa asilimia nyingi tu, na nadhani nasaidia. Hata mimi nilipofika hapo ni kwa mchango mkubwa sana wa hivyo vitu ndugu yangu.
Katika mziki wa hip hop sasa hivi tunaona kumekuwa kuna lawama za hapa na pale, sio mziki wa hip hop tu, hata mziki wa singeli au bongo flava au taarab.
Wasanii wengi wanalalamika kwamba media haziwasapoti. Vipi kuhusiana na media katika mziki wa hip hop?
Mimi sipendi kuwa mnafiki. Mimi naamini kwa sasa media zinanipa support kwa uwezo wake, kwa sababu hawezi mtu kucheza wimbo wako tu, kuna wasanii kibao, lakini mimi naamini watu wanapata nafasi wanacheza. Sipendi kumlaumu mtu, kumbebesha lawama mtu eti kwamba fulani acheze wimbo wangu, fulani mimi anisupport, no. Inabidi mimi mwenyewe nijikaze. Mimi naamini wananchi ndo wa kuwalaumu, bwana mimi jamani, sikilizeni nyimbo yangu, downloadini nyimbo yangu, lakini sio mtu mwenye redio. Unajua mimi siamini sana katika upande huu. Yaani kwanza sitaki kujiwekea hivyo, unajua baadaye itakuja kuni stress. Unajua lakini redio na nini ni muhimu sana, yani ili kazi zetu zifike lazima ucheze sana redioni, lazima uonekane. Lakini sipendi kumpa lawama mtu kwamba hizi hazichezwi, hizi zinacheza, hapana. Mimi ninapopata nafasi sometimes naalikwa, sometimes naomba na napata nafasi huko naenda nafanya na ambacho kimenipeleka.
Korogwe Finest, mshikaji wetu BOSHOO Ninja ni mshikaji ambaye amezaliwa Tanga.
Yeah. Yeah.
Wanafahamika watu wa Tanga ni wazuri sana katika mapenzi. Vipi kwa upande wako?
Mimi sina ufundi wa mapenzi jamani, la home Tanga, fundi mbuzi anakula majani anakunya karanga.
Au umekulia Tanga au umekulia Dar?
Nimezaliwa Tanga, nimekulia Tanga. Mimi huku mgosi tu wakuja.
Mgosi wa kaya.
Mimi huku sio kwetu kabisa. Yaani mimi huku ni mshamba. Kuvuka barabara zamani nilikuwa naogopa. At least sasa hivi.
Nje ya muziki BOSHOO ana kipaji gani?
Nje ya muziki BOSHOO namba 8 mmoja sana anatema mate kushoto anafikia kulia. Wananijua.
Simba na Yanga wakitokea mmoja wapo akamhitaji BOSHOO, utaenda wapi?
Mi Simba timu yangu, kwa hiyo hata nikiwa mbovu amnifungi wa kina ndanda nyinyi. Mi Simba mwanangu.
Mchezaji gani wa Simba unamkubali?
Steven Mapunda Garincha na Nteza John Lungu.
Msanii gani wa Simba ambaye unamkubali?
Mchezaji wa Simba ambaye simkubali.
Mchezaji gani wa Simba ambaye unamkubali?
Mchezaji wa Simba ambaye simkubali. Ngoja kwanza, kuna mtu simkubali Simba? Hamna, mi Simba wote ndugu zangu.
Katika kila kinachopendwa sikuna ambacho hakipendwi. Kwa lazima ambaye hata yule mara nyingi anakuboa boa mpirani.
Mimi Yanga wananiboa.
Simba, namtaka Simba.
Simba kulikuwa kuna striker mmoja Brazil lakini sasa hivi hayupo, Meausho kweli anazurura tu mbele. Afungi wala nini, yule hayupo sasa hivi. Yeah.
Bana, tulikuwa na BOSHOO Ninja Korogwe Finest. Kuna lipi la mwisho la kumalizia na sisi mzee?
Yeah, la mwisho la kumalizia ni kwamba watu wanifate kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram natumia kama Bosho_the_sun, Facebook natumia Bosho the Sun, Twitter Bosho, YouTube nako Bosho. Kwa hiyo watu wakae karibu na mimi wafuatilie, nadhani tuna vitu vingi sana vinakuja. EP yangu kwa yote inayomhusu inakuja hivi karibuni. Then Gift Freestyle namba 2 video iko YouTube, unaenda pale unaandika Bosho Gift Freestyle namba 2 itakuja, na pia Gift Freestyle namba 3 video iko njiani siku yoyote kuanzia sasa. Yaani nina vitu vingi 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 sana kabla mwaka kuisha hii au mwezi kuisha, nadhani watu wakae karibu na mimi. Ya BOSHOO Ninja, Tanga Boy, Korogwe Finest, mtoto Tabu, mjukuu wa Bibi Ness.
Bana, shukrani sana. Hiyo ni Real Time TV. Mimi naitwa jimmygodfrey. Nyuma kamera yuko mwanangu Samuel Kilita King.